Yale mambo yaliyo ndani yako mengi yanaanza kuwa active unapoanza kumtafuta Mungu. Hakuna uwekezaji mwingine mpya Mungu anaufanya ndani yako. Yale ambayo aliweka kwako siku anakuumba yanaanza kuwa active. Ndio maana mimi ni mimi na wewe ni wewe. Kila mtu duniani Mungu alimpa thamani ya pekee, ndio maana hatufanani, ili tuheshimiane. Ndio maana hatufanani binadamu. Mungu wa ajabu kweli kweli. Tuko wengi lakini hatufanani. Na utajiri wako ni ule utofauti wako ambao Mungu amekupa. Utofauti vipi unaanza njia ya kuamsha utofauti wako ni hiyo, kuanza kumsogelea Mungu aliyekuumba. Unaanza kuamsha yale makusudi ya Mungu yaliyo ndani yako. Ndio maana Yesu akasema utukufu wa pili nyumba hii utazidi wa kwanza. Upi? Sio huu tu, hata ule wa Eden utazidi ule wa kwanza. Ya.